Fungua pamoja nami, naomba tuanze darasa taratibu tu. Niweke mambo machache alafu tupate nafasi ya kutafutana na uso wa Mungu kwa dakika ambazo Mungu ametupa. Kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 28. Ibrania 11 mstari wa 28. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiguse wao. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiguse wa kwao. Kitabu cha Yoeli mlango wa 3 mstari wa 21. Yoeli 3:21. Yoeli 3:21. Yoeli 3:21. Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Nirudishie Ibrania 11. Nirudishie Ibrania 11. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza. Nataka uangalie hicho kitu. Mauti iliyoachiliwa haikuwa inashughulika na kila mtu, ilikuwa inashughulika na wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wao walipopaka damu kwenye mimo ya milango, walimzuia anayeua wazaliwa wa kwanza asiguse wa kwao. Naomba nirudie tena. Kwa wao kupaka damu kwenye mimo ya milango kulimsababisha yule anayeua wazaliwa wa kwanza asiguse wa kwao. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta nini? Kwa nini walifanya hivyo? Jambo la kwanza ni uhai wa kivizazi kupitia mzaliwa wa kwanza. Andika, uhai wa kivizazi kupitia mzaliwa wa kwanza. Usisahau kule tulikotoka. Mzaliwa wa kwanza ndiye anayehamua aina ya maisha ya kiroho na kimwili ya lango. Kwa hiyo, kwa kupaka damu kwao walikuwa wanatafuta uhai wa kivizazi kupitia mzaliwa wa kwanza. Unapoingia kwenye maombi, cha kwanza unachotafuta ni uhai kupitia lango linaloitwa mzaliwa wa kwanza. Unapoingia kwenye maombi, unachotafuta ni uhai wa vizazi kupitia lango linaloitwa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Mauti ikishughulika na mzaliwa wa kwanza, imeshughulika na lango. Kinachopita kwenye mzaliwa wa kwanza ndicho kinahamua kiwango na aina ya maisha wengine wataishi. Waliokuwepo watakumbuka tulikotoka, uhai wa kivizazi kwenye kupitia lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo unahitaji uombe lango lipitishe uhai. Kwenye uhai utazungumza umri wa kuishi wa familia, umri wa kuishi wa familia. Omba watu waishi umri wa kutosha kwenye familia, wakianza na mzaliwa wenu wa kwanza, wasife kabla ya siku zao.
Unaweza ukaenda kwenye familia ukagundua life span, umri wa kuishi wa familia ni mdogo sana, wanakufa mapema. Mwalimu, unataka kutupeleka wapi? Ngoja nikuonyeshe. Kosa la wazaliwa wa kwanza wa nyumba ya Eli lilivuruga hiyo familia yote. Kitabu cha Samuel, ngoja nikupeleke kwenye hiyo mistari haraka haraka. Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza, ngoja nikupeleke kwenye mistari ili unapoomba ujue unaomba nini. Samuel wa kwanza mlango wa 3. Samuel wa kwanza mlango wa 3. No, ni wie radhi, ni Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 30 mpaka wa 33. Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 30 mpaka wa 33. Angalia, kumbuka Eli alikuwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Kumbuka pia Hofni alikuwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Na Eli alikuwa kuhani madhabahuni. Hofni alikuwa kuhani madhabahuni. Eli hakukosea. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Baba anayeitwa Eli hakukosea. Kosa lake lilikuwa ni kutokuwaonya watoto wake kwa sababu ya uovu waliofanya madhabahuni. Kuna namna waliishi maisha ya uchafu kwenye madhabahu na baba hakuwakataza. Sasa hawa ni wazaliwa wa kwanza. Kumbuka tulikwambia mzaliwa wa kwanza ni lango. Anachofungua kinatengeneza standard ya maisha, kinatengeneza kiwango cha maisha. Sasa angalia kitu Biblia inatuambia. Nitajaribu kusoma Biblia mbili tofauti kwa sababu ya kile natafuta. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako zitakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana ninawaheshimu wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja, is not today, sio leo, lakini zinakuja, nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako. Sasa juzi nilikuonyesha kwa Yoabu. Kwa Yoabu adhabu ilienda kwa Yoabu mwenyewe, ikaenda na kwenye nyumba, kwa sababu aliyekosea ni lango. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Sasa angalia pia kwenye nyumba ya Eli, nitaukata mkono wako wewe kwa sababu umekosea, lakini kwa sababu wewe ni lango, sitaishia kwako, na wa nyumba ya baba yako na wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee. Hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee. Twende. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wake, utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hakutakuwako mzee. Unaona hilo neno hakutakuwako mzee linarudiwa mara ya pili. Nawe utalitazama teso. Okay, tuendelee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hakutakuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kupofusha macho, kuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Sasa Kiswahili hichi kimetuvuruga kidogo, ili neno watakufa wapatapo kuwa watu wazima, tafsiri nyingine wameweka msisitizo mgumu kidogo. Ngoja nikusomee kwenye tafsiri hii, mstari huo huo wa 33. Hii ni tafsiri ya Habari Njema. Mstari huo wa 33. Kila mmoja wenu ambaye sintamkatilia mbali kutoka madhabahuni pangu atabakizwa tu kupofusha macho yenu kwa machozi. Atabaki Awe mtu wa kuwahuzunisha, muwe mnalia kila siku kwa ajili yake. Sasa angalia, kosa la mzaliwa wa kwanza linatengeneza mazingira ya wengine wanaokuja nyuma wawe watu wa kuwahuzunisha na kuwaliza na kuwatoa machozi. Manake nini? Tabia za wanaokuja nyuma zinavurugwa ili wawe sababu ya huzuni ya familia. Mwambie mwenzako karibu darasani. Usipoelewa namna hii huwezi kuona uzito wa kuomba. Usipoelewa namna hii huwezi kuona uzito wa kuomba. Wakati Mungu alikuwa ananisemesha hii kitu, aliniambia angalia familia unayotokea, angalia familia za majirani, cheki life span, umri wenu wa kuishi upoje. Nisikilizeni vizuri. Moja ya dhambi inayofungua mauti kwa haraka ni dhambi ya kualika miungu mingine kwenye familia. Mkikosea hapo mkajichanganya, akainuka mmoja akaalika miungu mingine. Nisikilize, usije ukasema mimi sikwenda, lakini anaweza akaenda mwingine na akaenda mpaka kwa niaba yenu. Nipungie mkono kama umenisikia. Sasa lakini mimi sijawahi kwenda. Okay, lakini alienda ndugu yenu. Alipoenda karuhusu miungu ya kigeni ikaja kwenye familia. Sasa angalia kile kipengele, kuna vipengele viwili nataka nikuonyeshe hapa. Nizungumze hichi kipengele kimoja tu cha uhai, tupate nafasi ya kuomba. Kipengele kimoja tu. Anasemaje? Mwenye kupofusha macho yenu kwa machozi na kuhuzunisha mioyo yenu, na wazao wako wote watakufa wakifika umri wa kustawi. Wakianza kustawi, mauti iko pale inawasubiri. Tatizo ni nini? Kosa la lango, kosa la limbuko. Akikosea aliyebeba lango, anafungua mauti kwenye lango. Angalia kwenye familia wanakufa watu gani? Watu ambao ndio wameanza kuchanua, watu ambao ndio wameanza kuinuka. Wale ambao wamepata akili ya kwenda ndio wanakufa. Okay, labda nikupe mifano michache itakusaidia kujua namna ya kuomba. Niliwahi kutoa mfano, sijui kama ni unaukumbuka, lakini niutoe tena kwa faida yako ili nisome mistari michache hapa tuombe. Leo ni siku ya maombi. Wakati fulani nilipakia kwenye gari ya rafiki yetu mmoja kwenda kwenye kijiji ambacho tulitakiwa kwenda kwa ajili ya project fulani, na ni kijiji anachozaliwa yeye. Kwa tulipofika lango la kijiji, akatokea kichaa, kichaa kabisa, kichaa. Akaja akasimamisha gari, alisimama mbele kabisa ya gari. By the way, zile barabara ni rafu, kwa hiyo huwezi kutembea mwendo mkubwa, unatembea taratibu. Akasimama pale mbele, akamwita jina lake huyu ndugu, jina ambalo sio tunalomfahamu nalo sisi, jina la utoto. Na yule ndugu akashusha kioo, baadaye akafungua mlango, akasimamisha gari, akashuka. Yule ni kichaa, anazungumza kile anachoweza kuzungumza, hazungumzi kwa mpangilio mzuri, lakini mwishoni akamwambia, nipe hela ya kula. Yule ndugu akarudi kwenye gari, akatoa 100,000 akampa huyu kichaa. Kanisumbua, unawezaje kumpa 100,000 kichaa? Sasa nilitegemea ampe 10,000, ampe 5,000, lakini alimpa laki. Nikiwa naona alihesabu kwenye dashboard yake akampa. Tulipoingia kwenye gari na akashukuru akaondoka. Tulipoingia kwenye gari akaniambia sentence hii. Kwanza nikamuuliza, kwa nini umempa hela nyingi namna hiyo? Akasema hili ndio lango la biashara kwenye kijiji chetu. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Akasema vijana wengi matajiri tuliopo kwenye hichi kijiji, huyu ndiye aliyetushika mkono na kutufundisha biashara, ndiye aliyetupeleka kwenye nchi ya nje, nchi ya jirani, akatufundisha namna ya kubagain, kununua mzigo, akatufundisha namna ambavyo tunaweza kuuza, akatupeleka kwenye masoko. Anasema yeye ndo kijana wa kwanza kijijini kujenga nyumba ambayo vijana wengine wote waliokuwa wanataka kujifunza biashara walikuwa wanakaa hapo.
Yeye ndiye aliyewapa mtaji wa biashara. Anasema tunamheshimu sana, pamoja na kwamba yeye amechanganyikiwa, lakini maisha yetu sisi yamebadilika kwa sababu yake. Okay, my question was, inawezekanaje huyu mtu mkuu namna hii ni kichaa? Kwa kilinisumbua sana, kwa sababu kama huyu ninayezungumza naye ni among the billionaires kwenye nchi ya Tanzania, na aliyemshika mkono ni huyu, inawezekana angekuwa na akili zake timamu, yeye angekuwa mara tano mara sita ya huyu. Kwa nini huyu amenyanyuka, huyu yupo chini? Kwa nini huyu ni kichaa? Kwa kilinisumbua kuliko unavyoweza kueleza. Ikabidi nianze kutafanya utafiti wa kwangu binafsi. Kwa nikarudi kwenye kile kijiji mara ya pili bila huyu ndugu. Nikataka kujua familia yao ipoje, familia yao ipoje. Nikapata wazee wa kijiji, nikazungumza nao. Niambieni hii familia ina tatizo gani? Wakaanza kunionyesha baadhi ya vitu. Wakaniambia, unamkumbuka baba yake mdogo? Nikasema ndio, namkumbuka. Si unakumbuka alikuwa afisa elimu? Ndio. Si unakumbuka alipopandishwa cheo alikuwa afisa elimu wa tarafa? Alipopandishwa cheo kuwa afisa elimu wilaya, siku amepandishwa cheo, alipandishwa cheo jioni, siku anatakiwa kakae kwenye kiti, akajinyonga usiku wake. Nitaka uone ule mstari, wazao wako watakufa watakapoanza kustawi. Nikawauliza tatizo liko wapi? Kwa nini mauti inawashambulia wanapostawi? Wale wazee wakaniambia mzaliwa wao wa kwanza alikosea. Nikauliza alikosea nini? Ndio akanipa maelezo. Walizaliwa kwenye mkoa fulani, na mdogo wao wa mwisho alizaliwa mlemavu wa ngozi. Na kwenye jamii ile iliyokuwa inawazunguka wakamuona kama yule mdogo wao wa mwisho ni laana, ni tatizo. Kwa hiyo wakakubaliana wamuue ili kuondoa hilo tatizo kwenye jamii yao. Lakini wakashindwa kumuua kwenye mazingira yale. Kwa hiyo akakua mpaka akafika miaka 13. Mganga aliyeletwa kwenye familia akasema, muweni saizi, msiruhusu aendelee. Akipata mtoto mauti itawatafuta zaidi. Hawakujua wanachofanya. Wakaenda wakachimba kaburi, wakamzika yule dogo akiwa hai. Sasa sikiliza, wao walifikiri wanaondoka kwenye tatizo, kumbe wanaingia kwenye tatizo. Hao wanaozaliwa hawajui kinachowatesa. No, ngoja nikusomee mistari ya Biblia alafu tutembee. Mwambie mwenzako karibu darasani. Ukielewa namna hii utapaka damu ili mauti isiguse wazaliwa wa kwenu. Hata kama imegusa wengine wasiguswe. Hebu naomba unipungie mkono. Nataka usikie hasira ya kuomba. It is, ni rahisi kuona tatizo, lakini ni wachache wanatumia muda wa kutosha kushughulika nalo. Okay, ngoja nikusomee kitabu cha Mhubiri, Mhubiri mlango wa 3. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 15. Ndugu zangu wa TEHAMA, tukienda spidi dakika zangu zimeisha, mtanisaidia zaidi. Mhubiri mlango wa 3. Okay. Macho ubaoni, macho ubaoni, macho ubaoni. Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Kwenye tafsiri hii anasema Mungu hurudisha yale yaliyopita. Okay, ngoja niende hivi. Maisha ni duara, ni mzunguko. Maisha ni mzunguko. Usipokuwa makini mahali ulipokanyaga wewe na watoto wako wanakanyaga. Mwalimu, unatupeleka wapi? Lazima ujifunze kuishi kwa kujitunza kwa faida ya wengine. Usifikiri maisha ni ya kwako peke yako. Maisha sio ya kwako peke yako. Umewahi kusikia mtu anasema haya ni maisha yangu, mtu asiniingilie? Hujui unachozungumza. Ukivuruga njia yako, umevuruga njia ya wanaokuja nyuma yako. Wengi wetu tunateseka kwa sababu ya makosa ya waliotangulia.
We are suffer a lot. Na acha nikwambie kitu kigumu. Kati ya kitu kinachozitesa familia nyingi, it's a family spirit. Ni roho za familia zilizopewa nafasi na waliotangulia. Wherever walikuwa wanajua au hawakuwa wanajua, lakini walifungua mlango. Ndicho kinachotutesa. We fight a lot. Tunapambana vya kutosha usiku na mchana. No, ukipata nafasi ya kuishi, acha ubinafsi, ishi pia kwa ajili ya wengine. Ishi kwa ajili ya wengine. Kama ni kujitunza, jitunze, sio kwa faida yako, kwa faida ya wengine pia. Kwa sababu maisha yako yanaakisi maisha ya wengine wanaokuja. Tuna watu wanaoteseka ambao hata ukiwauliza wanaotesekea ni nini, hawajui. Wana ndoto za kutosha, wana maono ya kutosha, lakini wanapita kwenye njia ambayo imeshaharibika, hawezi kufika. They have journey, wana safari ya maisha, lakini kwenye njia iliyovurugwa. Unapata shida, huyu anaharibikaje sasa hivi? Unapata shida, huyu anabadilikaje sasa hivi? Nini kimetokea? Ni kwa sababu ambao tumepata nafasi ya kutangulia mbele, hatukutengeneza njia sawa sawa kwa ajili ya wanaokuja nyuma. Usijaribu kuishi kwa ajili yako peke yako, ishi kwa ajili ya wengine pia. Hivi kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Hata kama wewe mwenyewe hujipendi, jipende kwa ajili ya wengine. Hata kama wewe mwenyewe huna mpango wa kujitunza, jitunze kwa ajili ya wengine. Hata kama wewe mwenyewe huna mpango wa kufanya ibada, fanya ibada kwa ajili ya wengine. Hata kama wewe mwenyewe huna mpango wa kumtafuta Mungu, mtafute Mungu kwa ajili ya wengine, ili wanaokuja nyuma yako wamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Waseme Mungu tunakushukuru kwa sababu angalau babu yetu alitutengenezea njia tunayokanyaga kwa wepesi na kupita. Be very wise, kuwa na hekima. Maisha sio ya kwako peke yako. Sijajua kama kuna mtu ananisikia. Hii ni hekima tu ya kawaida. Maisha sio ya kwako peke yako. Usitengeneze miba kwenye njia ya wanaokuja nyuma yako. Mhubiri 1:9. Yani kuwekee mistari. Mhubiri 1:9. Nataka tu nikuonyeshe msisitizo. Huyu ni Suleiman anaandika. Mhubiri 1:9. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Alafu anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Nothing new. Ndio maana kama unahitaji kumwombea mtu kwenye familia, lazima utafute nani aliwahi kuwa kama yeye kwenye familia yenu ili umsaidie. Hivi nimesikika nilichosema? Sijaeleweka? No. Go and search history. Tafutana na historia. Usijaribu kuifukia historia kwa kusema tu ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita. Yanapitaga ukiwa na ufahamu. Kinachotutesa ni kile tusichokijua. Chochote ambacho unakijua hakiwezi kukutesa. Hebu naomba unipungie mkono. Let me speak. Ngoja nizungumze taratibu. Kinachotutesa ni kile ambacho hatukijui. Kwa sababu tunachokijua hakiwezi kututesa. Biblia inasemaje? Mambo ya siri ni ya Mungu, ila mambo yaliyo wazi ni ya kwetu na watoto wetu. Kwa hiyo mambo ya siri ndiyo yanayotutesa kwa sababu hatuyajui. Kuna vitu unapambana navyo havijaanza leo, vina miaka na miaka kwenye familia, and you are struggling today. Kunitaka sana angalau akili yako iwe na mtazamo huo, ili unapoomba ujue unaomba nini. Tulikuwa tunaongea na dada moja, anampenda Mungu sana, anampenda Mungu sana. Nisikilize vizuri, anampenda Mungu sana. Unajua kuna kumpenda Mungu na kumpenda Mungu sana. I see her, nimemuona, nilimuona akimpenda Mungu. Anaomba, anafunga, anajitoa kwa Bwana.
Kukiwa na semina namna hii, utamkuta kanisani ana deki, ana elimu nzuri. Wakati ule alikuwa na masters, ana deki na masters yake, atapaki gari yake nje, alikuwa na kazi nzuri, atakuja atadeki, atafuta viti kanisani. Ikifika muda wa sadaka atatoa. Mwenyekiti wa fellowship alikuwa ananiambia, mwalimu, kama semina ni milioni 2, angalau nusu yake atabeba mwenyewe. Alitufuata ofisini akasema, naombeni mniombee, nimekata tamaa ya kuishi. Swali langu kwake, wewe unayempenda Mungu hivi, unawezaje kukata tamaa ya kuishi? Where is your God? Yuko wapi Mungu wako? Alichotusimulia kilitutisha. Kila mwanaume anayemchumbia ataenda naye miaka isiyozidi 4, atamwacha. Na anamwacha bila maelezo, anaoa mwanamke mwingine. Asema umri umeenda. Wakati tunazungumza naye wakati wa na miaka 40, yupo kanisani sawa. Kwa tukapata nafasi. Sasa unajua kwa sababu anampenda Mungu, ilituvuta twende nyumbani kwao. Tukasema tunaenda nyumbani kwao. Tukaenda mimi na wenzangu. Tukasema tutakuwa na mkesha hapo kwenye familia yako wa kuomba. Kwa tukaenda kwenye mkesha ule mkesha. Nakumbuka nilikuwa nimechoka sana. Kwa nilienda tu kukamilisha ratiba, kwa kweli ile nimechoka, lakini sasa okay. Tumeshabanwa na mchungaji, tumeshabanwa na viongozi wa fellowship, hatuna namna. Tukasema twende. Tukasema angalau tukeshe mpaka saa 6 tuache. Kwa tumefika kwenye ile nyumba, we start praying. Wenzangu wakawa naomba, mimi nilikuwa nimekaa kwenye kochi nimelala kabisa. Wenzangu ndio walikuwa naomba. Mwenzangu mmoja akaniamsha, akasema, mwalimu, ninaona nyoka mlangoni. Nikamuuliza, ni macho ya rohoni? Akasema ndio, ni macho ya rohoni, lakini nyoka yuko live mlangoni. Ilikuwa kama saa 6:30, saa 7. Na kuna tiles ile nyumba. Kwa hiyo nyoka hawezi kutembea kwenye tiles. Kwa nikamuuliza, unafahamu chini kuna nini? Akasema, mwalimu, ndicho ninachoona. Tufungue mlango. Kwa tukatoka nje tukafungua mlango, tukakuta nyoka anapambana kuingia ndani. Nikawaambia wenzangu, mueni. Wakati wanampiga yule nyoka, yule binti alikuwa amekaa ametulia kabisa. Watu tumeomba hapo, hajalipuka mapepo wala nini. Wakati wameanza tu kumgusa yule nyoka, yule binti akalipuka mapepo. Akasema, mnaniuaje? Mimi ni bibi yake. Hawezi kuishi maisha tofauti na niliyoishi mimi. Mimi nilitoa mimba, niliwasaidia mabinti kwenye kijiji kutoa mimba. Na kwa sababu hiyo nilibeba adhabu ya damu kwenye mikono yangu. Yeye anataka kuvukaje? Kilitusumbua. Tukamuuliza mama yake yule dada alikuwepo, bibi mzaa baba yake alikuwaje? Akatueleza maisha yake yalivyokuwa. Yeye ndio ambaye mabinti waliobeba mimba wakiwa shuleni walikuwa wanakimbizwa kwake miaka hiyo, anawapa dawa wanatoa, anawapa dawa wanatoa. Alikuwa anafikiri anafanya kitu chema, lakini alikuwa anatengeneza ugumu kwenye njia ya wajukuu. Darasa ni gumu. Huyu anapambana na ndoa, mapepo yako hapo yanasema huwezi kwenda, bibi yako alishaharibu njia yako. Na bahati mbaya walimuita jina la bibi yake, amebeba, anang'ang'ana nalo. Mnakemea mapepo asubuhi, yanarudi jioni. Maana jina limebeba hatima, limebeba tabia, limebeba nguvu, limebeba sifa. Jina. Mungu alimrithisha Yesu jina lake. Filipo anasema tuonyeshe Baba. Anasema no, Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba, kwa sababu na jina la baba yangu. Huhitaji kumtafuta Baba. Ukiniona mimi umemwona Baba. Jina linabeba tabia za mwenye jina, linabeba nguvu za mwenye jina, linabeba sifa za mwenye jina. Jambo la mwisho, tuingie kwenye maombi. Ayubu mlango wa 10 mstari wa 12. Nisomee mistari michache tuingie kwenye maombi. Just pray, omba uhai kwenye lango la uzao. Ayubu 10:12. Umenijaza uhai na upendeleo, na maangalizi yako yameilinda roho yangu. So pray, omba Mungu ajazi uhai kwenye lango lenu la uzao. Mzaliwa wa kwanza ajae uhai, apewe na upendeleo, alafu roho yake ilindwe na Mungu. Mstari wa mwisho Zaburi, mstari wa mwisho Zaburi ya 21 mstari wa 4. Tupate nafasi hapa ya kufanya mazoezi kidogo ya kuomba. Zaburi ya 21, alikuomba uhai ukampa muda mrefu wa siku nyingi, milele na milele. Alikuomba uhai ukaamua kumpa muda mrefu wa siku nyingi. Kwa hiyo kwenye ombi la uhai kivizazi, siku nyingi ni kibebeo cha uhai. Siku nyingi ni kibebeo cha uhai. Omba hilo lango liwe na uhai, ndoa ziwe na uhai. Unaweza ukachanganua vipengele unavyohitaji viwe na uhai, si ndio? Wangapi wananisikia vizuri? Unaweza ukachanganua vipengele unavyohitaji viwe na nini? Na uhai. Cha kwanza, maisha yenu ya kila siku, watu waishi muda mrefu. Omba mauti isiondoe watu kabla ya muda wao. Kataa vifo vya mapema kwenye lango. Kataa. Just pray, mwambie Mungu hatuna mpango wa kuzika watu ambao wana umri mchanga. Tumechoka kuzika vijana kwenye familia. Biblia inasemaje? Watoto hawatawazika, wazazi hawatawazika watoto wao, ila watoto watawazika wazazi wao. It's a mistake kuona wazazi wanazika watoto, kwa sababu kibiblia haipo hivyo. Ipo wazazi kuzikwa na watoto. Nenda kwenye familia nyingi, unagundua watoto wamezikwa na wazazi. Manake wazazi hawajafurahia kazi za mikono ya watoto wao. Manake hawajaona wana wa wana wao. Sio baraka. Hebu naomba unipungie mkono. Ni makosa kuona mzazi anamzika mwanae. Nilienda kwenye familia moja, ninaangalia mama anamzika kijana wake, ndo ameanza tu kazi, amepata kazi kwenye chuo kimoja, amekufa ghafla, ameletwa, lakini alikuwa mlevi ambaye huna maelezo. Mama anasema okay, sasa kwa nini nilikusomesha? Kwa nini nilikupeleka shule? Kwa nini nilitumia gharama kubwa juu yako? Okay, ndo umekufa huna mtoto, umekufa huna mke, umekufa hujajenga, umekufa kila kitu kimekwama, alafu ndio mtoto pekee mama aliye naye. Mnamtulizaje? Okay, ni rahisi tukatafuta mistari ya Biblia ya kumfariji, lakini unajua hiyo faraja haina nguvu. Kwa sababu akiamka asubuhi anaona kaburi la mwanae, ndoto zinarudi pale pale. Kaomba umri wa kuishi kwenye familia. Lakini kataa yale magonjwa ya kivizazi yanayorithishwa. Unaenda kwenye familia unagundua huyu alikuwa na sukari, huyu alikuwa na sukari, huyu alikuwa na sukari. It's a chain, ni mtiririko unaotembea. Huyu alikuwa na pressure, huyu alikuwa na pressure, huyu alikuwa, yani mpaka wewe mwenyewe unafikaga maza, hey, ongeeni taratibu pressure yangu itaamka. Hebu naomba mnipungie mkono. Yani umeshaona kabisa ni ya kwako, kwa hiyo unaamua wasikudisturb. Kataa hayo magonjwa. Kataa. Unaweza ukayatamka. Jambo la pili, omba uhai wa ndoa za hilo lango. Uhai wa ndoa za hilo lango. Wakae kwenye ndoa. Omba uhai. Hii biashara ya kwamba anaolewa asubuhi anaachika jioni, kataa. Unaenda kwenye familia unagundua wote wameoa, wote wameacha. Wako hapo. Wana watoto kila mahali. And we see, tunaona kama ni sifa, no? Kataa. Omba uhai wa kazi za mikono yao. Wageni wasije wakashiba nguvu za kwako. Omba uhai wa kazi za mikono yenu. Manake kile mnachofanya kiwafaidishe nyie kabla ya watu back.
Wageni wasije wakashiba nguvu. Kesho nitazungumza kidogo hili na tutapata nafasi ya kuomba. Nataka niishie hapa tupate nafasi ya kuomba sahihi. Lakini pata nafasi ya kuombea. Nimekuonyesha vipengele vya kuomba. Omba uhai wa maisha yao ya kiroho. Wawe watu wanaompenda Mungu kweli kweli. Wasianze rohoni wakamaliza mwilini. Unaenda kwenye familia unagundua alianza kama mzee wa kanisa, alafu saizi ndio mlevi kiongozi kwenye mtaa. How can be? Inawezekanaje? Kuna kitu alikuwa nacho kimepotelea wapi? Uhai wa maisha yao ya kiroho. Alianza kama mwimba kwaya, sasa hatujui alipo, haendi hata ibada, hana ushirika na Mungu. Alianza kama muombaji, sasa hawezi kuomba tena, hajui kuomba tena, kila kitu kimepotea. Kuna tatizo. Uhai wa maisha yao ya kiroho una shida mahali. You need to pray. Unahitaji kuomba Mungu arejeshe tena, arejeshe kitu cha ibada kwenye familia. Wewe ni shahidi, kuna namna mlivyokuwa mnampenda Mungu kama familia, mlikuwa mnajisikia amani sana kuachilia kitu cha ibada kama familia. Kimepata shida, na ibada ikipata shida, maisha mengine yote yanapata shida. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Unaombea lango. Jana nilikwambia lango ni malimbuko, litoe kwa Bwana. Hakikisha unaliungamanisha na madhabahu ya mwana kondoo. Nilikwambia beba sadaka ambayo unasikia kuibeba kwa ajili ya lango. Don't do it without sacrifice. Usifanye bila sadaka. Beba sadaka ambayo unaenda nayo kwenye madhabahu kwa ajili ya lango. Na jana walikugaia bahasha, kama hujajiandaa kwa ajili ya hiyo sadaka utapata nafasi, lakini nitaka angalau hivyo vitu vikae sawa. Hakuna lango, hakuna malimbuko yasiyotolewa kwa Bwana yakawa hai. Hakuna mzaliwa wa kwanza ambaye hatolewi kwa Bwana akawa na uhai. So don't do without, usifanye bila sadaka. Nitakuonyesha msisitizo wake kesho, lakini beba sadaka yako kwa Bwana. Mimi ikifika swala la kuombea lango lazima nibebe sadaka, kwa sababu najua gharama yake, najua gharama yake, najua gharama yake. Kwa beba sadaka. Mwingine utasikia moyoni kwamba sadaka niliyobeba sio yenyewe. Watakupa nafasi kesho, utatoa tena. Kwa sababu unaweza ukaibeba sadaka. Mimi nimewahi kubeba sio mara moja wala mara mbili. Nafika madhabahuni Mungu ananisemesha sana, sadaka uliyobeba haikidhi unachotaka kuomba. Kwa naachana nayo kabisa. Natoa kama ya kawaida afu narudi nyumbani. Mungu nipe maelekezo, ni nini unataka nitoe. Namsikiliza alafu nabeba tena. Nataka nizungumze na akili yako. Isipoelewa hichi huwezi kutembea. Inua mikono yako. Kuna mtu anahitaji bahasha au watumishi wakupe? Okay. Kuna mikono mingi. Kama hujapata bahasha unahitaji bahasha. Sio lazima, lakini nimezungumza tu kwa msisitizo ule ninaosikia moyoni. Kuna watu wanahitaji bahasha, watumishi wa Mungu kule kwenye hizi kona humu pia. Naweza mkazunguka hapa mbele pia, kagawana haraka haraka. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzi furaha daima, njooni twafurahini papo. Come on, praise.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo,
Yes.
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo,
Njooni. Inua mikono yako, funika macho yako.
sioni haya kwa Bwana, kwako nitang'ara.
Asili
asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahini papo.
nitatua. Furaha daima.
Kanisa pekee tu, msalaba, msalaba
Ongeza sauti yako.
nitatua. Oh, nina uzima, furaha, njooni, njoo. Maanisha tena, mwambie tena Bwana, msalaba ndio asili ya mema,
Ongeza tena sauti yako na kiwango chako cha imani. Nitatua mzigo.
nitatua,
Nitatua mzigo.
nimetua. Oh, nina uzima, furaha,
Njoni furaha.
njooni. Kama unaweza kupaza tena sauti zaidi hapo, mwambie tena Bwana, msalaba, msalaba
Nenda msalabani. Nenda msalabani.
asili
Nitatua mzigo. Come on.
nimetua. Bwana, nina uzima,
Inua mikono yako kwa Bwana.
furaha, oh, njooni, njoo.
Yes.
Msalaba ndio asili ya mema,
Asili ya mema.
asili ya mema, nitatua, nimetua. Bwana, nina uzima, Bwana furaha, furaha, Bwana njoo, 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 msalaba, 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 msalaba ndio Bwana nimetua.
Jenderepo.
Bwana, nina uzima mimi, nina uzima mimi, furaha, Bwana njoo. Ho, ho. Rapo saka rimo seke ripo saka randerebo sekete rikamada. Mwambie tu Bwana, wewe uliye msalaba, uliye asili ya mema. Mwambie tu Bwana, natamani niutue mzigo wangu kwenye uzao wangu, kwenye lango langu la familia, kwenye wazaliwa wangu wa kwanza, kwenye biashara yangu. Wona na rapo sekete randerebosa ya manta yake.
Yes.
Oh, msalaba
Nitatua.
nitatua, nitatua. Oh, nina uzima, furaha, njooni, njooni.
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina. Hata acha roho yangu wala kuni na Nataka tumwambie baba yangu, baba yangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha, hata acha roho yangu wala kunika. Come on brother.
Sema Bwana wangu tena Mungu ndilo lako jina,
Tena Mungu ndilo lako, hutaacha,
utaacha roho yangu wala kunikana.
wala kunikana, wala kunikana. Mwambie tena, mwambie tena.
Bwana wangu tena
Tena Mungu, tena Mungu, tena Mungu.
Mungu ndilo lake jina,
Nina uhakika ya kwamba
hataacha
roho yangu, roho yangu, roho yangu, wala
roho yangu wala kunikana. Msalaba
asili ya mema
rapopozekete litatua, litatua.
sheke.
Bwana, nina uzima mimi,
Yes!
uzima. Bwana, njoni, njoni. Bwana, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nimetua. Oh, nina uzima, furaha, njoni.
Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Nao wakapaka damu kwa imani, na kule kupaka damu kukazuia mauti isiguse mzaliwa wao wa kwanza. Na kwa sababu mzaliwa wao wa kwanza kuguswa, maisha yao hayakuguswa. Nguvu za Mungu ziko hapa kutusaidia. Hatuwezi peke yetu, maana Yesu anasema ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Hakuna anayejua cha kufanya ila Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana unamhitaji huyo sana, unamhitaji sana kama rafiki yako, unamhitaji kama mwalimu, unamhitaji akusaidie, akusaidie, unamhitaji akusaidie, unamhitaji akusaidie. Hatuwezi bila yeye. Usishangae, wahudumu wapo watawasaidia. Wewe endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Wewe ndio unayejua kile ambacho unapitia na lango la kwenu. But the power of God is here. Nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kusaidia familia, kwa ajili ya kusaidia malango, kwa ajili ya kusaidia wazaliwa wa kwanza ambao mauti imepita kwao, imegusa maisha yao. Nguvu za Mungu ziko hapa. Zinapopita mwambie Bwana zisinipite. Zinapopita mwambie Bwana zisinipite. Zinapohudumia wengine mwambie Bwana zinihudumie na mimi, zihudumie na lango la kwetu, zihudumie na familia ya kwetu, zihudumie na ukoo wa kwetu, zituhudumie tena, zituhudumie tena. Zinapopita mwambie Bwana niko hapa nawakilisha hiyo familia, niko hapa nawakilisha hilo lango. Si wewe uliyesema Unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mwambie Bwana, huyo mtu ni mimi, huyo mtu ni mimi, huyo mtu ni mimi. Nimesimama mahali palipobomoka, nimesimama mahali palipobomoka. Ninajua utawasaidia wengine na mimi nataka kusaidiwa. Ninajua utaponya familia nyingine. Tafadhali Yesu, unapoponya familia nyingine, mauti ilipata nafasi, na familia yangu iponywe, na ukoo wangu uponywe, na watoto wangu waponywe. Achilia sauti yako, nenda kwa Bwana, nenda kwa Bwana, nenda kwa Bwana. Just pray, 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 pray. Achilia damu, iachilie damu. Hata kama huna maneno ya kutosha ya kuomba, sema tunaiachilia damu ya Yesu kwenye malango ya kwetu. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye malango ya kwetu. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye malango ya kwetu. Ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, ili mauti izuiliwe, mauti izuiliwe. Ninaiachilia damu ya Yesu. Usishangae, achilia damu ya Yesu, na damu ya Yesu imebeba uhai wa Yesu, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inayonena mema kuliko ya Habili, kuliko ya Zekaria. Iachilie hiyo damu, iachilie hiyo damu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao, nao wakamshinda, nao wakamshinda. Tunaweza kuishinda mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia, achilia, achilia. Ongeza tena, ongeza tena bidii. Just pray, usinyamaze, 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 usinyamaze. Sukuma hayo maombi. Achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Huwa inaongea, huwa inajitetea, huwa inajipigania. Damu inaweza kuongea. Damu ya Habili iliongea ikidai kisasi, ikidai malipizi. Damu ya Yesu inaongea, inadai baraka, inadai uhai, inadai uponyaji. Repoposheke rapako riando riapashaka rapo karamaseke ramosaka. Tumesogea kwenye madhabahu, tumeibeba damu yako, tumesogea kwenye madhabahu, hatujaja mikono mitupu, tumebeba damu kwenye mikono, tumebeba damu ya Yesu kama damu ya mwana kondoo, kama damu ya mwana kondoo. Hiyo ndio tumebeba, tumebeba hiyo damu kama damu ya mwana kondoo asiye na hatia, asiye na hatia. Ndio tumeibeba, tumeibeba hiyo damu, tumeibeba hiyo damu, tunasogea nayo kwenye kiti cha rehema, tunasogea nayo kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha rehema. Rapashekeremo rapo, maana imeandikwa tukisogelea kiti cha rehema, kiti cha rehema, kiti cha rehema, kiti cha rehema, kiti cha rehema. Tumeibeba damu, tunasogea nayo kwenye kiti cha rehema. Usituangalie sisi, iangalie damu, iangalie damu, iangalie damu, iangalie damu ya Yesu, iangalie damu ya Yesu. Usitutazame, maana ukitutazama hatuwezi kupona. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana.
Ndio, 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 ndio. Peleka tu damu, beba tu damu, peleka tu damu, peleka tu damu, peleka tu damu kwenye miiko yote, kwenye malango yote, itume tu damu, peleka, ipeleke tu damu ya Yesu, peleka tu damu ya Yesu, peleka, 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 peleka. Damu ya Yesu ipo tayari, ipo tayari. Inyunyize tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu, ipeleke kwenye malango ya kwako, ipeleke kwenye uzaliwa wako, uzaliwa wako, uipeleke tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu aliyosema Isaya ya kwamba ilimwagika kwa ajili yetu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Ipeleke tu damu ya Yesu, peleka tu damu ya Yesu. Wewe unajua, wewe unajua, ipeleke tu damu ya Yesu. Ni ofisini kwako, ni kwenye uzao Wako, ni kwa watoto wako, ni kwenye biashara yako. Peleka tu damu ya Yesu, peleka tu damu ya Yesu. Kuna kamba zinakatika unapoipeleka damu ya Yesu, mizimu inaachia, kamba za adui zinaachia. Ipeleke tu damu ya Yesu, peleka, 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 peleka tu damu ya Yesu. Mwambie Baba, naituma damu yako, naituma damu yako, naipeleka damu yako kwenye vizingiti vyote, kwenye mipaka yote, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu. Naituma, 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 naipeleka, naipeleka. Rabo seketaria manda rabo, peleka tu damu ya Yesu. Ni wewe unajua, yani kwenye ndoa yako kuna shida, ni kwa watoto wako kuna changamoto. Ipeleke tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu. Peleka, peleka, peleka. Ndio, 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 ndio. Ongeza tena, ongeza tena. Omba kiwango, omba kiwango cha kuomba. Omba tena, omba tena, omba tena. Peleka damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu, ipeleke tu, ipeleke tu. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea.
Yes.
Usikate huo upako, usikate hayo maombi, usikate hayo maombi. Mwambie tu Bwana, nipe nguvu ya kuomba tena, nipe nguvu ya kuomba tena.
Yes. Repoposeka. Yes. Rapakoremasheke rapasheka. Kila mauti iliyokaa kwenye malango, kila mauti iliyokaa kwenye malango, kila mauti iliyokaa kwenye malango, mauti kwenye malango, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Mauti kwenye malango inayoshughulika na malango ya kiume, inayoshughulika na malango ya kike, mauti kwenye malango, mauti kwenye malango, mauti kwenye malango, tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, mipaka iliyochorwa, mipaka iliyowekwa ili wasivuke, mipaka ya uhai, mipaka ya ndoa, mipaka ya elimu, mipaka ya afya.
Yes.
We release blood, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu.
Yes.
Ewe malango, pokea damu ya Yesu. Ewe malango, pokea damu, pokea damu, pokea damu. Malango, pokea damu, malango, pokea damu kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Inua mikono yako mahali ulipo. Kama umekaa simama. Inua mikono mahali ulipo. Inua mikono yako mahali ulipo. Kama umekaa simama. Tunazo dakika chache hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Inua tu mikono yako mahali ulipo. Wahudumu, mtawasaidia watu. Mtawasaidia watu. Mtawasaidia watu. Ninaona nguvu za Mungu kama mito ya maji inayofurika. Ninaona nguvu za Mungu kama mito ya maji inayofurika. Karapaseke remoshaka. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Rapakore mashaka. Yes! Tunasemesha malango, tunasemesha malango, tunasemesha malango, tunasemesha malango, tunasemesha malango. Kila vita iliyopo kwenye hilo lango, vita ya mauti kwenye lango la kiume, lango la watoto wa kiume, lango la watoto wa kike, tunasemesha hayo malango, tunasemesha hayo malango. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ndio, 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 ndio. Mauti iliyokaa kwenye hilo lango, mauti iliyokaa, mauti iliyokaa, mauti iliyokaa, tunaiamuru sasa, achia hilo lango. Ndio, ndio, ndio. Fanya haraka, achia hilo lango. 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 Fanya haraka. Umewazuia vya kutosha, umewashika vya kutosha, umewazuia vya kutosha. Ninaachilia damu ya Yesu. Ndio, ndio, tayari kuna watu wanafunguka. Ndio, Unapofunguka wewe na waliopo nyuma yako wanafunguka. Unapofunguka wewe na ndugu zako waliozuiliwa wanafunguka. Unapofunguka wewe, unapofunguka, ndio ninaona nguvu za Mungu juu ya watu. Ninaona nguvu za Mungu juu ya watu. Inatosha ulivyozuia hilo lango. Inatosha ulivyozuia hilo lango. Inatosha ulivyozuia hilo lango. Inatosha, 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 inatosha. Achia, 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 achia. Fanya haraka, achia. Inua tu mikono yako. Yes, kuna watu wanafunguka katikati yetu. Ndio, kuna watu wanafunguka katikati yetu. Wanapofunguka wao na ndugu zao na watoto wao wanafunguka. Ndio, ndio, ndio. Mauti kwenye malango, mauti kwenye malango, mauti kwenye malango, mauti kwenye malango. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ninakuapiza kwa jina la Yesu. Mauti uliyeshikilia hilo lango, hakuna mtu anayeinuka na kwenda hatua nyingine. Hakuna mtu anayevuka kiwango hicho cha maisha mlichoweka. Hakuna mtu anayepita. Hey, saa imefika, saa imefika. Malango yaachiliwe. Saa imefika, malango yaachiliwe. Saa imefika, malango yaachiliwe. Saa imefika, malango yaachiliwe. Ndio, ndio, tunayaita hayo malango. Tunayaita, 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 tunayaita.
Ndio, ndio, ndio. Ita tu, ita tu hayo malango, hayo malango, hayo malango, hayo malango. Kuna malango yanaachiwa saa hii, kuna malango yanaachiwa saa hii. Nguvu za Bwana zipo hapa, zipo hapa, zipo hapa. Lango la mzaliwa wa kwanza, lango la mzaliwa wa kwanza. Yesu, ndio tunaliita, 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 tunaliita hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango. Mauti hamna nafasi, mauti hamna nafasi, mauti hamna nafasi. Kamba za adui, kamba za adui hazina nafasi sahihi, hazina nafasi sahihi. Hilo lango tunaliita, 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 tunaliita. Ndio, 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 tunaliita hilo lango. Ni mtumishi wa Mungu huyo, ni mtumishi wa Mungu huyo. Ndio tunamuita, tunamuita kwenye hii madhabahu, tunamuita kwenye hii madhabahu. Enyi madhabahu ya kipepo, enyi kamba za kuzimu, enyi wazaliwa mliochukua wale wazaliwa wa kwanza, sahi, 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 sahi. Ndio, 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 tunawaita, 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 tunawaita. Chomoke, chomoka, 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 chomoka.
Yes. Inua mikono yako tunapokaribia kumaliza, tuombe na watu wachache. Inua tu mikono yako, nguvu za Mungu ziko hapa. Yes. Inua tu mikono yako. Funika macho yako. Kaa kwa utulivu kwa Bwana. Yes. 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 Kila mauti iliyopita kwenye hilo lango, kila mauti iliyopita kwenye hilo lango, ni saa ya kuachia. Hawatazika watoto wengine kwenye umri mdogo. Ndiyo, mauti inayokula muda wao wa kuishi, mauti inayokula muda wa kuishi kwenye hiyo familia. Umekamatwa, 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 umekamatwa. Inatosha, inatosha. Fanya haraka waachie. Yes, tayari. Ndiyo, tunawataka, tunaitaka hiyo familia. Tunaitaka, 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 tunaitaka kwa damu ya Yesu. Ndiyo, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, iachie hiyo familia. Iachie, iachie. Na hao uliowapa magonjwa ya kipepo ukawalaza chini, hawatakufa, wataishi. Yes, hawatakufa, wataishi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo vita koma, hiyo vita imekoma, hiyo vita imekoma, hiyo vita Imekoma. Hiyo vita imekoma. Fanya haraka, achia hilo lango. Tunalitaka, tunalitaka. Anapofunguka yeye na wote kwenye hiyo familia wafunguke. Anapoachiliwa yeye na wote kwenye hiyo familia waachiliwe. Yes, endelea tu, tunamaliza dakika chache. Endelea tu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Funika macho yako, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti iko wapi nguvu yako? Huwezi kuendelea kushikilia hilo lango. Huwezi kuendelea kushikilia hilo lango. Inatosha, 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 inatosha. Endelea tu, tunamaliza. Kuna watu wachache tuombe nao. No, no, no. Endelea tu, endelea tu, dakika chache usinyamaze. Endelea tu, dakika chache usinyamaze. Inatosha. Ulivyovuruga hili lango, inatosha. Ulivyovuruga hili lango, inatosha. Ninaamuru sasa, liachie. Yes, yes. Anapofunguka yeye na ndugu zake wawe huru tena, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui, inatosha. Ulivyopambana kwenye hili lango, inatosha, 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 inatosha. Mwachie yeye na achia lango, mwachie yeye na achia lango, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shika sadaka yako, twende kwa Bwana kwa dakika chache. Mungu uliye hai, tunakushukuru. Tumebeba sadaka, ishara ya moyo wa unyenyekevu kwako, na tupo tayari kuambatanisha malango yetu na wewe mwenyewe Yesu. Tunaomba neema yako tena iwe kwetu na nguvu zako katika jina la Yesu. Kama wewe ni lango kwenye familia na umekuwa ukipambana na kuishi na kuishi na kuishi na kuishi, kimbia hapa mbele. Unapambana kuishi, you are struggling, unapambana kuishi, hujui vita ulionayo. Run, kimbia, tumalize. Nasikia kuomba na malango yanayopambana na kuishi. Unapambana na mauti, kimbia, run. Ukifika omba, ukifika omba, usipige magoti. Ukifika omba, naomba usipige magoti. Ukifika tu, just pray, omba. Ukifika omba, ukifika omba. Kumbuka hicho unachopambana nacho wewe ndicho wengi wanapitia kwenye hiyo familia. Kumbuka unachopambana nacho. Ukifika omba, usisubiri tukuwekee mikono. Just pray. Omba, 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 omba. Nguvu za Mungu ziko hapa. Mungu anapoita ni kwa sababu anataka kutusaidia. Haiti kukamilisha ratiba. Siiti kwa sababu najisikia kuita, naita kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia ita. Kuna malango yanatakiwa kupona ili wengine wapone. Just pray. Omba, mwambie Bwana inatosha. Hii mauti inatosha. Haitanigusa mimi wala haitagusa wengine. Haitanigusa mimi wala haitagusa wengine. Just pray, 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 pray. Rapashekerepo, raposaka. Pray, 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 pray. Omba. Ninaona mtu yupo kwenye kiti. Yupo kwenye kiti. Mzaliwa wao wa kwanza anapambana kuishi. Kimbia pia. Kimbia. Upo kwenye kiti. Mzaliwa wenu wa kwanza anapambana na mauti. Run. Kimbia kwa niaba yake. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Sukuma hicho kitu unachosikia huko ndani. Unatakiwa kuishi. You are too young to die. Rapakore mashaka. Rapa. Reposaka. Raposekerema. Riaposhaka. Rapaseka. Raposhaka. Rapasiki. Riamokorema shaka. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu.
Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu iliyobeba uhai wa Yesu, iliyobeba nguvu ya Yesu, iliyobeba roho ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita na hiyo mauti iliyopewa nafasi kwenye hilo lango, na hiyo mauti iliyopewa nafasi, iwe ni kwa sadaka, iwe ni kwa sadaka. Tunaachilia sadaka nyingine, sadaka ya damu, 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 sadaka ya damu. Tunaachilia hiyo sadaka, tunaachilia hiyo sadaka, sadaka ya mwana kondoo asiye na hatia, sadaka ya mwana kondoo ifanye vita na hiyo mauti, ifanye vita na hiyo mauti, na hiyo mauti, na hiyo mauti, na hiyo mauti, kwenye hilo lango, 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 kwenye hilo lango. Fanya haraka, mauti achia. Unapomwachia yeye, unaachia na wengine wote kwenye hiyo familia. Unapomwachia yeye, unapomwachia yeye, unapomwachia yeye, unapomwachia yeye, unapomwachia yeye, unaachia na wengine wote kwenye hiyo familia. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Endelea kuomba dakika chache, omba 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 dakika chache. Msaidie huyo dada hapo. Omba dakika chache. Yes, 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 yes. Mauti achia, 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 achia. Achia hilo lango, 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 achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu ndio inaachia, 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 inaachia. Mauti inaachia, mauti inaachia, mauti inaachia. Ninaona ikiachia, ninaona ikiachia, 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 ikiachia. Rapashaka raposhaka. Ninaona ikiachia, ndio, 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 ndio. Inakuachia, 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 inakuachia. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hiyo mauti inaachia, hiyo mauti inaachia. Yes. Simama na sadaka yako mahali ulipo. Yes, endelea tu, tunamaliza dakika chache. Yes, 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 yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti isiwe na nguvu juu yako tena, isiwe na nguvu juu yako tena. Kwa damu ya Yesu, hiyo mauti isiwe na nguvu juu yako tena, isiwe na nguvu juu yako tena. Kwa damu ya Yesu, mauti haina nguvu juu yako tena, haina nguvu juu yako tena, kwa damu ya Yesu. Kilichobeba mauti kipande. Come out! Fanya haraka. Kila mlichomlisha kilichobeba mauti, panda kwenye hilo tumbo. Ibada zilizoachiliwa na sadaka zilizotolewa, mauti panda kwa jina la Yesu, panda. Ndio, unatoka, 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 toka chini. Ndio, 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 ndio. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Ndio, ndio, tunamtaka, tunamtaka, tunamwita kwenye madhabahu ya Kristo, tunamwita kwenye madhabahu, tunamwita, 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 tunamwita. Huko ulikomficha inatosha, mlikoficha hii familia inatosha, mlikoficha uzao inatosha. Ninyi mnaokula watoto, mnaokula wanaozaliwa na kuwameza wangali hai, ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Panda, achia. Asante Yesu, asante Yesu kwa unachofanya.
Asante Yesu. Endelea kuomba dada, ufunguke. Omba ufunguke. Omba ufunguke. Asante Yesu kwa ajili ya lango. Hiyo vita haitakuwa juu yake. Tunamtenga kwa dhabihu, tunamtenga na mauti na uharibifu, tunamtenga kwa damu ya Yesu, tunamtenga kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mbingu na mbingu ziingilie kati, mbingu za mbingu ziingilie kati.
Endelea kuomba tu, endelea kuomba ulioko kwenye viti, endelea kuomba na damu ya Yesu inaendelea kupita na kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ukiwa kwenye kiti, omba ukiwa mahali hapa, omba, peleka damu ya Yesu kwenye maeneo yote ambayo unaona yamevamiwa. Kuna roho ambayo imeachiliwa mahali pale, inapambana na mafanikio yako, inapambana na uhai wako, inapambana. Peleka damu ya Yesu inayonena mema, yenye uhai, yenye nguvu, yenye uweza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mifumo yote ambayo adui ameishambulia katika ulimwengu wa roho, nasi tunapeleka damu ya Yesu na kuhuisha tena vyote ambavyo adui amevishambulia na kuachilia roho ya mauti katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mauti ambayo imekamata na kuangamiza hizo akili na ufahamu wako, imeangamiza na kuua afya yako, uchumi wako, mipango yako, ndoa yako na familia yako na uzao wako, elimu yako na mafanikio yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, achia, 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 achia kila eneo, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.